Karibu sana katika sehemu ya nne ya simulizi yetu nzuri itwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Jackson J. Kihimbi, anayepatikana kwa simu nambari 0672 01 25 61, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda, anayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Sehemu ya tatu tulisha pale ambapo wakati tunatoka hospitali mimi pamoja na mama Zai alisema tupeleke nyumbani, lakini akawa anaenda njia tofauti. Je, alikuwa anaelekea wapi? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya nne. Zai: Ndiyo Derek. Ni wapi huko tena tunaenda? Usijali, we twende, utaenda kupaona mwenyewe. Na ndiyo, sawa, lakini mwanzo pia uliniambia hivyo hivyo, hatimaye nilipigwa. Sasa kama nani ya kukufanyia hivyo kweli ningekusaidia Derek? Kwa maneno yale nilijistukia mwenyewe, niliamua tu kukaa kimya. Tulielekea hadi Kigamboni. Tulifika sehemu ambayo kulionyesha wanaishi watu wanaojiweza sana. Tulifika hadi kwenye nyumba moja iliyokuwa nzuri sana, tukashuka. Karibu ndani. Wewe kufanya nini tena Zai? Kwanza humu ndani anakaa nani? Hii nyumba ni yangu mwenyewe. Ah! Nilishangaa kuona mwanamke alivyojipanga hadi kujenga nyumba kubwa sana ile nzuri. Tuliingia mle ndani. Sasa itabidi mkae hapa, kwani mama bado hali yake haijawa nzuri. Alafu pia mazingira kule Mbagala kwenu sio mazuri sana. Lakini Zai, kwa nini unafanya yote lakini kwa ajili yangu? Nilimuuliza Zai. Da, usijali Derek, moyo wangu umependa nikusaidie. Da, nashukuru sana Zai. Kuanzia siku ile tulikuwa tukiishi kwa msichana Zai, lakini moyo wangu nilitokea kumpenda sana Zai. Kwanza alikuwa ni mrembo sana, lakini pia alikuwa ni mkarimu sana yule binti. Katika nyumba ile alikuwa akiishi yeye na mfanyakazi wake. Wazazi wake walikuwa wakiishi nje ya nchi, kwa hivyo hakuwa na mpenzi wala mume, lakini niliogopa sana kumweleza, na hiyo ni kutokana na umaskini wangu. Tulikuwa tukienda sehemu mbalimbali kama vile beach pamoja na katika mahoteli makubwa ya kifahari. Kiukweli nilitokea kuzoeana sana na Zai. Alianza kufuatilia kesi yangu kule mahakamani kwa sababu alikuwa na pesa sana, sio kama nilivyokuwa mimi. Siku moja alipanga tuende Bagamoyo, kuna ardhi ya baba yake alikuwa ameiacha huko. Sasa alikuwa anataka tukaitazame kwa sababu alikuwa ananiamini sana na vitu vyake vingi sana alikuwa ananishirikisha. Siku ile niliamua mimi niendeshe gari, naye akaniruhusu, na tukiwa njiani tunaendelea na safari, nishuka kwenda dukani kununua maji. Nikiwa dukani nilisikia sauti ikiniita kwa nguvu. Nilisikia sauti ikiniita, na nilipogeuka nyuma nilimuona yule askari aliyenisaidia siku zile. Da, samani, tunaweza kukaa sehemu tukaongea? Aliniuliza askari yule. Kuna sehemu naenda na nipo na mtu kwenye gari. Sasa hata sijui itakuwaje. Hapana kaka, yani ni mambo ya msingi sana. Da, ngoja nijaribu kuongea na mwenzangu. Tukalifuata gari lilipokuwa. Habari yako? Yule askari alimsalimia Zai. Nzuri kaka. Da, Derek, huyu ni mke wako? Askari aliuliza. Kabla hata sijatoa jibu, Zai tayari kashajibu. Ndiyo, mimi ni mke wake. Kwani kuna nini? Hapana shemeji, nilitaka kufahamu tu. Sawa. Derek, si twende au? Kuna kitu fulani hapa, nilimwambia Zai. Kitu gani tena? Ndipo nilipomweleza mambo ambayo alikuwa akiyataka yule askari, lakini askari alionyesha hali ya kutofurahishwa sana na kitu. Pia alikuwa ni kama mtu aliyekuwa amepigwa sana kwenye uso wake, lakini sikujali. Nilijua tu ni purukushani zao za kikazi. Sasa nami naweza kusikiliza?
Zai aliuliza. Ndiyo shemeji, mimi nadhani ni maamuzi ya mmeo. Eti Derek, naweza kwenda na wewe kusikiliza? Sawa, twende, hata usijali. Safari yetu ya kuelekea Bagamoyo iliisha pale. Moja kwa moja tulielekea hadi katika hoteli fulani iliyopo pale Kigamboni. Tulipofika pale tulichagua sehemu moja nzuri sana ambayo ilikuwa imetulia kwa ajili ya maongezi. Nilishindwa sana kuelewa ni kwa jinsi gani askari alinitafuta mimi. Ilikuwa ni kitu kigumu sana, sikujua lengo lake ilikuwa ni nini haswa. Na pia kilichonishangaza zaidi ni kitendo cha Zai kukubali kwamba mimi ni mume wake. Nilishangaa sana na niliona lengo langu la kumwambia kwamba nampenda linaelekea kutimia. Tuliagiza chakula pamoja na vinywaji, lakini huku tukiendelea kula pamoja na kunywa, mara yule askari akazungumza. Da, lengo langu Derek kukuleta hapa ni nini unajua? Da, hapana sijui. Unamjua mzee Justin? Mzee Justin? Justin, Justin, Justin. Ndiyo namfahamu. Ni mtu mkarimu sana, pia yuko na dada zangu wawili ambaye ni Juliet pamoja na Jasmine. Da! Nilipomueleza vile alianza kulia kwa uchungu sana. Mimi pamoja na Zai tulipigwa na mshangao mkubwa sana kuona askari akiwa analia. Ikabidi nimuulize askari yule alikuwa analia nini. Da! Kusema kweli mzee Justin si mtu mzuri kabisa kabisa. Kwa nini? Jana ndogo zako hawakwenda kusoma, bali wamekwenda tu kufanyishwa kazi za umalaya pale nyumbani. Mimi nilikuwa mmoja kati ya walinzi wake, lakini mimi ni binadamu kama wengine. Sasa mambo anayofanyiwa pale mwenyewe yameniuma sana, ndipo nikaona nije nikueleze kaka. Niliachia glasi niliyokuwa nimewekea kinywaji changu. Kwa mshangao tu nilipasua glasi ile, lakini sikukubaliana naye askari. Sikukubali kabisa. Iliniwia vigumu kukubali kwamba mzee Justin alikuwa ni mzee katili kama ambaye alikuwa ameeleza. Acha zako bwana. Mimi namjua fika mzee Justin. Alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa baba yangu. Hawezi kufanya vitu kama hivyo. Wewe unataka kunigombanisha tu na Justin. Hakuna kingine. Sasa Derek, nikugombanishe na Justin kwa sababu gani? Mimi ni mwanadamu. Kwa msongamano wa watu wanaoingia mle ndani. Da, mwenyewe utachoka na kuomba wafuate watoto. Wafuate watoto Derek, wanateseka mno. Niliona ni upuuzi tu kubaki kumsikiliza askari yule, kwa sababu sikuweza kumwamini kabisa. Lakini nikarudi nikaingiza mkono mfukoni, nikatoa pesa, nikaziweka mezani, alafu nikaendelea kuzungumza. Hizi 100,000 ndio zile ulizonipa siku ile nikiwa natoka hospitali. Sasa naomba nikulipe. Nadhani ndizo ulizokuwa ukizitaka. Sema tu ulikuwa ukinizungusha, mwanaharamu wewe. Nilipotaka kuondoka, askari yule akaniita na kisha kaanza kuniambia, umenikumbusha kitu. Kitu gani hicho mpuuzi wewe? Kuwa mpole Derek, msikilize. Zai alinisihi nimsikilize. Aliyekuokoa akakupeleka hospitali wakati ukiwa unapigwa ni mimi hapa. Na yote haya nilikuwa nimeambiwa na Justin, naye alikuwa ndiye anakulipia pale hospitali, na hizi pesa ndio alinipa nikupe. Lakini huyo sio mtu kaka, ni katili. Kwa maneno nilicheka sana na kuondoka, kwa sababu Justin angekuwa anafanya kama alivyosema, asingeweza kabisa kunisaidia. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 4 ya simulizi hii nzuri iitwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 5 ndani ya simulizi hii nzuri iitwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Simulizi Online. Karibu sana pia utufollow katika Instagram page yetu ya Simulizi Online.
Mimi nawe tena tukutane katika sehemu ya 5 ndani ya Nitakukumbuka Mke Wangu.